Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitawaonyesheni namna ya kutengeneza tambi za nyama ya kusaga pamoja na mihogo ya nazi. Kama mnavyoona, hayo ndio mahitaji yote ambayo nitatumia. Hiyo ni mihogo ambayo nilichemsha nikaweka kwenye friji video iliyopita. Nadhani kama umeangalia utakuwa umeona, link itakuwepo hapo juu ama mwishoni wa video hii na hapo chini kwenye description box. Nina tambi, nina nyama ambayo nitaonyesheni namna ninavyoisaga mwenyewe nyumbani na mahitaji mengine nitaendelea kuyataja huku napika. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kuchemsha maji kwa ajili ya tambi. Nyama ninayotumia ni nyama ya ng'ombe ambayo ni nusu kilo steki. Nitatumia iko kifaa hapo, hiyo ni minsa, ni ya kusagia nyama. Inapatikana kama ukinunua blender zile. Ukinunua blender inakuwa ina hivyo vidogo, kwa hiyo inapatikana ukinunua blender yani. Kama mnavyoona hapo, naisaga sasa ile nyama. Hauwekei hata maji, hauwekei chochote. Tayari nimeshasaga hiyo nyama. Hiyo ni nyama ya ng'ombe kama nilivyowaambieni, nusu kilo steki. Baada hapo, kama mnaona maji yamechemka, yamechemka tena sana zaidi. Kwa hiyo nitapunguza moto, afu nitaweka tambi. Nitaweka tambi nusu pakti, zile tambi za pakti nusu. Moto hapo uko chini, yani huku ni mdogo. Afu nitaanza sasa kuandaa ile sosi ya nyama ya kusaga. Nitaweka mafuta. Hakikisha kwanza hizi tambi zisilainike sana, yani itakuwa ziive kidogo, yani unachemsha kama kwa dakika 5 tu. Usitumie muda mwingi sana. Utaweka mafuta kwenye ile karai lako, nimeweka na kitunguu, mafuta pata moto, nikaweka kitunguu, nitakikaanga. Alafu nitaweka hiyo garlic na nilio kitunguu saumu na tangawizi, nimevisaga kwa pamoja. Alafu kaangalia sasa tambi zako kama mnavyoona hapa, utaziminya, utaona yani isiwe imiminyika sana, isiwe laini sana kwa sababu bado itapikika kwenye hii sauce. Utaenda utachuja ile maji, utatoa, utasuza, unaweza ukaweka na maji ya baridi ndani afu ukatoa ukamwaga tena ili tambi zisiendelee kujiivisha. Utaweka pembeni, tutaendelea na hii sauce. Sasa nitaweka hoho, nitaweka pamoja na pilipili na carrot. Pilipili sitaipasua, ni kwa ajili tu ya harufu, lakini kama unapendelea pilipili unaweza tu ukapasua, hamna shida. Utakaanga vizuri, afu utaongezea sasa ile nyama ya kusaga ambayo umeisaga. Unaweza ukanunua pia kama huna iko kifaa katika blender yako, unaweza ukanunua nyama ya kusaga. Utaanza sasa kuikaanga pamoja na zile carrot na hoho, huku kama unaibonda bonda kwa sababu ina tabia nyama ya kujifunga yani. Umeona, kwa utakuwa unachanganya vizuri. Nitaweka hapo kama mnavyoona chumvi kiasi chako. Tambi sikuzichemsha na chumvi, kwa hiyo nitaweka chumvi tu ya kutosha, pamoja na limao nusu. Utaendelea kuichemsha vizuri. Utaanza sasa kuandaa huku pembeni mihogo. Kwa hiyo nitaweka mafuta ya kula kidogo, nitaweka na kitunguu, nitaacha kiendelee kujikaanga, nitaweka moto mdogo upande huo ili niendelee kuconcentrate na hii nyama kwanza. Alafu nitachukua hizo nyanya tatu za kusaga, na sijasaga na maji ama kitu chochote, nimesaga tu bila maji. Ni nyanya tu zenyewe, nitaziweka, nitachanganya vizuri na ile nyama ya kusaga, huku naendelea kama vile kuibonda bonda, huku nachanganya ili isishikane. Alafu nitaweka kijiko kimoja cha tomato paste ama nyanya ya pakti. Alafu nitaendelea kuchanganya vizuri. Baada hapo tarudi huku, kitunguu tayari kimeshalainika, nitaweka carrot, nitaweka pamoja na hoho, nitaacha ziendelee kujikaanga. Alafu nitaweka na tangawizi pamoja na swaumu nilizozisaga. Baada hapo nitaendelea kuchanganya hii nyama vizuri.
Nitaongezea nyanya kwenye hivyo vitunguu na carrot hapo. Kumbuka moto huu upande huu ni mdogo. Alafu nitaweka maji kwenye hiyo nyama ya kusaga kwa sababu ya sosi ya kuwekea tambi. Nikiweka tambi yani iwe ikae sawa yani. Kwa hiyo nimeweka maji kidogo tu kama nusu kikombe, utaacha ichemke kwa muda kama dakika moja. Huku naendelea kuzigeuza zile nyanya. Nitakachofanya sasa hivi nitazifunikia hizi nyanya ili zilainike. Moto ukiwa ni mdogo ili zilainike. Hakikisha hii sosi ya nyama huku inakuwa nzito vizuri. Alafu sasa ndo nitaongezea zile tambi zangu. Kumbuka zile tambi sikuzichemsha sana. Kwa hiyo utaweka tu hapo afu utazichanganya pamoja na hiyo sasa nyama ya kusaga vizuri. Moto ukiwa sasa hapo umeupunguza. Utaziacha zikae jikoni hizi tambi kwa muda wa kama dakika 2. Alafu sasa utafunua nyanya zako, umeona kama nyanya zimeanza kulainika vile. Nitaongezea chumvi kidogo. Kumbuka mihogo nilichemsha na chumvi, kwa hiyo nitaweka tu chumvi kiasi kidogo. Nitaifunikia tena iendelee kulainika. Alafu sasa nimerudi hapa kwenye hizi tambi, utazigeuza kama mnavyoona tambi ziko tayari. Kisha tu unazigeuza ama unazichanganya vizuri kwamba ile nyama na ile sosi iwe katika kila tambi. Kama mnavyoona sasa hizi tambi ziko tayari, utaziweka tu pembeni. Baada hapo kama mnavyoona hapa hii nyanya zimeshalainika. Nitawekea maji kidogo kwa sababu ilikuwa zimekauka kama mnavyoona. Utachanganya vizuri. Hizi video, hizi tutorials za hizi mapishi mawili, kila pishi lina video yake yenyewe inayojitegemea katika channel yangu. Nitaweka link hapo juu, unaweza ukaangalia, ziko tofauti, mihogo ya nazi pamoja na tambi za nyama ya kusaga. Nimeweka hapo ni nazi pakti moja nimeweka. Nikawa baada ya nyanya mimi napendeleaga kuweka tomato paste, lakini leo nilisahau, kwa hiyo nikaweka tomato paste baada ya nazi, ambayo haikutoka vibaya wala hakuna kitu kilichoharibika, lakini ukiweka nyanya ile unaweza ukaweka tomato paste, lakini hakuna kilichoharibika kama nilivyowaambia. Nitaongezea maji kwa ajili ya sauce ili nikiweka mihogo isikauke wala isishike chini. Utaiacha ichemke kwa muda. Ikishachemka hivyo sasa nitaanza kuongezea ile mihogo. Kumbuka hii mihogo nilishaichemsha. Ni mihogo ambayo imechemshwa yani. Sasa baada ya hapo utaiacha ikae kwa muda wa dakika kama 3. Baada ya dakika 3 kama mnavyoona utazigeuza tu, lakini itakuwa ni tayari kabisa. Utazigeuza tu hivyo na mihogo yako kama mnavyoona iko tayari kabisa. Kama unapendelea sosi hii mchuzi wa nazi uwe mwingi, utaongezea tu kamaji kadogo ili iendelee kuwa nyingi yani. Kama mnavyoona mihogo iko tayari, tambi zetu ziko tayari. Na tambi hazijashikana shikana na hazijafungana kama ugali kama mnavyoziona hapo, kwa sababu ya yale maji niliyomwaga mara ya kwanza. Na pia brand ya tambi niliyotumia. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nitapakua chakula changu pembeni, nitaweka tambi, nitaweka na mihogo pembeni. Kama kuna kitu chochote unapenda kuongezea, unaweza ukaongezea, unaweza ukacomment hapo chini kama una kitu chochote unachoona kikiongezewa hapo itapendeza zaidi. Kama kawaida usisahau kulike video hii, pia usisahau kubonyeza kengele pembeni ya hiyo subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo upload video. Usisahau kunifollow on Instagram @ikamalle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.